Lingine. Kwa hivyo tuupitie ushairi.
Nafsi nene ni mzazi amempa mwanawe ushauri.
Kwa sababu gani unasema nafsi neni ni mzazi?
Juu anatumia neno mwanangu.
Vizuri sana. Yule anazungumza ni mzazi kwa sababu anatumia lile jina mwanangu. Vizuri sana. Swali la pili.
Tambua ushauri unaotolewa katika shairi hili. Wajeuri ni shubiri, waongo usisifike.
Kwa hivyo wajeuri
Shubiri.
ni shubiri. Huo ni
Watatu.
ubeti wa tatu. Tusomee
Mshororo wa kwanza.
mshororo wa kwanza.
Mwanangu, wajeuri siwe nao ni shubiri.
Vizuri.
Wafisadi siwe nao.
Wafisadi usiwe nao ni ubeti
Tano.
wa tano.
Tano.
Tusomee.
Mwanangu, wafisadi siwe nao.
Vizuri. Anayefuata.
Onyesha aina tatu za uhuru wa
Kwa hivyo ukiuliza ushauri, ushauri ambao unapewa si ni kama dhamira tu. Kwanza ni kuna ushauri dhidi ya watu hasa vijana kukubali vishawishi vya wabaya. Yaani wale watu wabaya kama wenye dhambi. Wenye dhambi wametajwa wapi? Haya ya kwanza, si ndio? Mshororo wa kwanza, mwanangu wenye dhambi vishawishi kenjeli. Kwa hivyo vijana kukubali vishawishi vya wabaya kama wenye dhambi, si ndio? Washerati, si tumeambiwa ubeti wa pili mshororo wa kwanza, mwanangu sherati siku perembe kakubali, si ndio? Kuna wajeuri ambao tumeambiwa ubeti wa tatu mshororo wa kwanza, wajeuri siwe nao. Pia kuna waongo na wafisadi. Tumesema waongo na wafisadi wako wapi? Waongo wako ubeti wa 4, si ndio? Mshororo wa kwanza, na wafisadi wako 5 mshororo wa kwanza, si ndio? Ambao hawatakii wengine mazuri bali wanawapoteza. Anashauri kuwa watu hawa wanatakiwa kuepukwa na kukaa mbali nao hapa wapi? Duniani, si ndio? Oh, vizuri. Haya, swali linalofuata Brian.
Onyesha aina tatu za uhuru wa mashairi zilizotumika katika shairi hili. Tabdila, ukawapea.
Tabdila, hiyo ni haya
Sita.
ya sita gani?
Tano. Mshororo wa pili.
Mshoro wa pili ni haya sita ama ni ubeti wa sita?
Ubeti wa sita.
Ubeti wa sita. Haya, mshororo wa tusomee.
Pili. Mwanangu usije ukawapea ubaya.
Badala ya kuwapea, si ndio? Kuwapea badala ya kuwapea, vizuri. Pia hapo kuna tabdila dunia, si ndio? Inapaswa kuwa dunia.
Utohozi.
Utohozi uko wapi?
Aya.
Ubeti wa tano.
Mwanangu, wafisadi siwe nao kemikali. Hiyo kemikali.
Vizuri, utohozi kemikali. Vizuri sana.
Inkisari. Dunia.
Ni ubeti
Ubeti wa mwisho.
wa mwisho.
Mwanangu, katika hino dunia kaa mbali.
Kwa hivyo inkisari ni gani hapo?
Dunia.
Dunia. Hapana, sisi tumesema ni tabdila. Ni tabdila. Kuna inkisari hapo ubeti huo. Ule wa hapana ni ubeti wa tano. Mshororo wa pili ubeti wa tano. Mwanangu, tamaa ndo utuwao, si injili ndo.
Ndiyo, ndiyo. Imefupishwa. Pia mahali amesema, unaona huu ubeti wa mwisho, mwanangu katika hino dunia kaa mbali. Hino ni lahaja, inapaswa kuwa hiyo. Haya, nini kingine umeona? Mimi nimepata hizo. Ba.
Tamathali zozote mbili zilizotumika na ueleze umuhimu wake. Tashbihi.
Tashbihi,
Pili.
ubeti wa pili. Msitusomee.
Mwanangu, sherati sikuperembe kakubali. Mwanangu, usiwache wakubembe kwa sali. Mwanangu, mithilio mapembe ya fahali. Mwanangu, sikubali.
Vizuri sana. Tashbihi.
Mithilio.
Kwa hivyo anasema pale kuishi maisha, si ndio? Tabia ya washerati kupenda kutafuta habari za Kwa hivyo ni sentence, ni samani, ni mshororo mgani hapo? Ni mshororo wa watatu, mithilio mapembe ya fahari, si ndio?
Watatu.
Wale washerati. Haya, vizuri. Washerati ya kupenda kutafuta habari za mtu mwingine wanafananishwa na pembe za nini? Za fahari, si ndio? Wale ambao ni washerati wanapenda kutafuta zile habari za mtu na mwingine wanafananishwa na pembe za nini? Za fahali. Vizuri. Pembe ni pembe ya fahali ama ni za fahali? Pembe ya fahali, si ndio? Aha. Unatafuta sasa. Tuangalie ubeti wa tatu. Unaona ubeti wa tatu? Mshororo ule wa kwanza, mwanangu wajeuri siwe nao ni shubiri. Kwa hivyo ni nini hiyo? Sitiari. Si ni kule kufananisha kwa moja kwa moja? Wajeuri siwe nao ni shubiri. Pia kuna takriri. Hiyo unaona moja kwa moja, si kuna kurudia rudia. Kwa neno mwanangu ni takriri. Nani huyo anafuata? Simone.
Andika ubeti wa tano kwa lugha ya nahau.
Tusomee ubeti wenyewe.
Mwanangu, wafisadi siwe nao. Kemikali. Mwanangu, wafisadi siwe nao. Kemikali. Mwanangu, tamaa ndo utu wao, si Injili. Mwanangu, wahepe kila uchao. Kiakili. Mwanangu, sikubali. Mwanangu, usijihusishe na watu ambao ni wakuwatia simu. Tamaa ndiyo inayowaongoza kufanya maovu. Epukana nao, epukana na hao kila wakati. Wanaweza
Kiakili.
ku.
Unajua za kwanza zote umepata. Sasa hapo ndio sasa umeanza kutetereka. Sehemu ya kwanza uko sawa. Kwa hivyo nitakusaidia. Mwanangu usiandamane na wafisadi, si ndio? Ni pale mwanangu wafisadi siwe nao, ni mwanangu usiandamane na wafisadi. Kemikali ambao ni kemikali. Wanaongozwa na tamaa wala si kutenda mema.
Mwanangu, tamaa ndo utu wao, si Injili. Yaani wanaongozwa na tamaa wala si kutenda mema. Ule mshororo wa tatu ni mwanangu wahepe kila uchao kiakili. Kwa hivyo usikubali kuwafikiria hata siku moja. Mwanangu sikubali, si ndio? Mwanangu sikubali. Sasa nimesema usikubali kuwafikiria hata siku moja. Kwa hivyo badala ya kusema kuwafikiria hata siku moja, ile sikubali nikaanza nayo. Usikubali kuwafikiria hata siku moja. Hiyo tu, na ningekupa pale, zingekuwa tatu, ningekupa tu mbili. Naona ungepata vizuri. Kiakili ni kule kuhusu kufikiria. Swali la tano.
Eleza mifano ya mashairi kama vina kadhaa katika shairi. Kama mwali.
Kama mwali kwa ubeti
Kwanza.
wa kwanza, tusomee hapo.
Mwanangu, aushi nao uishi kama mwali.
Kwa hivyo mwanangu aushi nao uishi kama mwali. Mwali ni nani? Mwali anakuwa ni nani? Inakuwa ni mgonjwa aliyetiwa ndani akisubiri kutibiwa. Si mwali siku zote ni hivyo? Kwa nafikiria ni moja kwa moja. Ni mgonjwa anayetiwa ndani akisubiri kutibiwa. Yaani pale unaambiwa mfano huo mgonjwa kama mwali. Mfano wa mgonjwa aliyetiwa ndani akisubiri kutibiwa. Ba
Sali, omba.
hata hujatuambia ni haya ya ngapi? Ni haya ama ni ubeti? Hujatuambia ni ubeti wa ngapi?
Ubeti wa pili.
Tusomee.
Mwanangu, shaweti isikuperembe. Makubali. Mwanangu, usiwache wakubebe. Kwa sali. Mwanangu, mithilio mapembe. Kwa fahari. Mwanangu sikubali.
Kwa hivyo wakubebe kwa sali. Sali ni
Omba.
nitakubali au ibada, ni sawa. Hata sali hapa ukiangalia, usiwache wakubebe kwa sali, mithilio mapembe. Hata sali ni matendo, kuhusu kutenda tu.
Ubeti wa tatu.
Ubeti wa tatu.
Mwanangu, ujeuri usiwe nao, mshulio. Chungu.
Vizuri, ni wachungu. Wachungu.
Ubeti wa sita.
Ubeti wa sita.
Mwanangu, wote walio wabaya wanadhili. Mwanangu, usije ukawapita. Makubali. Ukawapita.
Kwa hivyo ni
Ukawapita.
ukawaruhusu. Kuruhusu ni kukubalia, naweza kuitikia hiyo.
Eleza muundo wa shairi hili. Shairi hili ni tarbia.
Ni tabia kwa nini?
Kila ubeti kuna mishororo minne.
Shairi lina vina.
Ni?
Na vina vya kati na vya mwisho. Kina cha kati ni kuu na vya mwisho virefu.
Unajua umetudanganya. Hapo, umetudanganya kabisa. Aghalabu ule ametuambia ni tabia la mishororo minne katika kila ubeti. Nimekubali, si ni sawa? Sasa wewe umetudanganya kwa sababu ina vina vya kati na mwisho. Unaona vina vingapi hapo? Mali ya ni vina vitatu pale mwanangu. Hapo kuna koma, si ndio? Alafu kuna nyingine pale, alafu mwisho. Sasa unasema vina vya kati na mwisho vipi? Hata kama pale mwishoni hakujawekwa koma, Bado hapo ni kina. Si unaona hata vina vya mwisho ni li? Vya kule mwisho kabisa. Sasa hapo umetudanganya kabisa. Kwanza tuelewane jambo moja. Ukiulizwa kuhusu muundo wa shairi, unaulizwa ukiangalia ushairi unaona nini? Ni kama vile unaulizwa kitu kimeundwa kwa nini, si ndio? Ukiulizwa darasa hili limeundwa kwa nini, unasema nini muundo wake? Unasema kuna mabati, kuna nini? Kuna hizi mbao, kuna saruji, kuna nini tena? Dirisha, milango, kuna ubao. Kwa hivyo sasa ukiangalia ule ushairi unaona nini? Na umeanziwa vizuri pale. Unaitwa nani wewe? Umetuanzia vizuri. Anthony ametuanzia vizuri sana. Kwanza hata kabla ukiangalia hivi, shairi lina beti ngapi? 6. Si ndio? Si ni beti 6? Haya, pili, kila ubeti una mishororo mingapi? 4, na ni tabia, ndio akasema hivyo. Tatu, unasema ushairi una kibwagizo, si ndio? Na ukisema una kibwagizo lazima ukinakili pale. Mwanangu sifanye nini? Sikubali. Alafu useme pia kibwagizo kimefupishwa. Hiyo ni hoja peke yake. Si kimefupishwa? Ni kifupi, na unasema kina nini? Kina mizani ngapi ikilinganishwa na ile nyingine? Kina mizani ngapi? Kila mtu ahesabu kibwagizo. 7, si ndio? Ikilinganishwa na mishoro mingine ina ngapi? Sasa kwa sababu sasa hapo ndio uweze kuhesabu, unasema shairi lina mizani ngapi? Kwa hivyo hesabu mizani ya shairi nzima. Unaniambia kila mshororo. Hapa kila mtu ataenda akiniambia kila mshororo ubeti. Kwa hivyo unaniambia ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza una hizi. Kwa hivyo hesabu zote ndio sasa mtu unajua umefanya vile wanafunzi huwa wanafanya, wanafeli mtihani. Unahesabu ya kwanza na unachana nayo. Hapo sasa ndo kufeli mtihani kwenyewe nakwambia. Kwa sababu kila mwaka kuna mshororo mmoja huwa wanaweka kidogo. Kila mwaka. Umehesabu zote? Hujahesabu zote? Kila mwaka wanafanya hivyo, na ndio maana kusitizia hesabu kila mshororo. Lakini nitakwambiaje usikie? Jifunze kuhesabu sasa, kwa sababu pale mwisho kama umejifunza kuhesabu kila wakati, pale mwisho itakuwa vingumu kuhesabu. Usijidanganye ati KCSE nitahesabu, si hesabu sasa. Utashangaa.